Hii clout ya ujinga mimi sipendi. Na aliniambia the last thing atafanya kwangu ni clout. Na hii clout si poa.
Peter, toa evidence yenye nilikuambia ndafanya clout.
Nimekwambia ukweli.
Unajua mimi sijaifuta message yenye tunaongea na wewe.
Everything is there. Hata ukiniomba pesa kwa TikTok, it is there.
But I think Peter, kama kuna mtoto wako alikuwa na right ya kukuomba pesa, unaelewa?
Sijaifuta.
Ako wapi?
Cause niliona akisema
Mwambie mtoto alete.
Peter,
niliona akisema hebu nitumie hata 2K.
Wewe mali safi.
But Peter, this
Niko na baby mom, niko na
yes,
lady
baby mama
namuomba tu mimi
Peter Kioi, this lady
moja.
anisaidie juu saa ingine mimi sina doo.
amekujua sana.
Huyu haya sawa, fanya hivi.
Mali safi.
Avril, fanya kitu moja. Shuka chini, enda toa account.
Do you know Peter, venye ulienda venye life yangu ilikuwa ngumu wewe.
Fanya hivi. Kate Peters.
Usho kwak, usho kwak, chomo.
This is it now. Nyamaza.
Catherine Mwende.
I cannot stay here with a malaya who runs away with men or what. I know on Avril, na last time alikuwa kwa inbox yangu alikuwa anaomba unga. Check my DM right now.
Peter, lazima nikuombe unga.
Nakutumia.
Peter, lazima nikuombe unga.
Alikuwa anaomba unga.
Hiyo naye lazima.
Peter nisaidie 200 ya unga.
Lazima.
Alikuwa anaomba unga kama wengine.
Peter, kwanza hebu
Kesha mali safi,
So I know her
naomba sahi
kesha.
better.
50 bob.
Eh?
Kesha mali
Na,
Avril, jiheshimu miaka yako, naona urembo yako I match what you are doing right now. Tafuta maisha.
Peter, Peter, wewe ulishindwa kuvumilia maisha ya nyumba ya mabati Kisanjani, tukiwa wawili ukanitoroka, ukaenda mpaka nini, ukaenda mpaka sijui Utawala huko, unazurura na wanawake huko, unafikiria mimi ni mjinga, alafu sasa unakuja kujitetea.
Mimi sina mtoto wako, na kama hakuna shida, nimekubali. Sawa,
Unakuja kujitetea nini?
hakuna shida. Fanya hivi Avril, eh?
Ni ukweli ulishindwa kuvumilia maisha kwa nini? Kwa nini ulishindwa kuvumilia maisha?
Avril, fanya hivi, lea mtoto na baba, lea mtoto.
Ukanitoa kazi. Kwanza sasa napigia Tipango simu, si ndio ulikuwa unakuja naye?
Nimekutoa kazi kwa wapi? Tuende kazi,
Ulikuwa unaomba gari ya Tipango unakuja nayo kunichukua.
Piga
tuende kazi.
Sasa fanya hivi.
uko na namba ya Kipango?
Eh,
Hebu nitumie.
mali safi.
Nitumie.
natuma saa hii.
Unitumie saa hii.
Tuma,
Eh, muulize Tipango ukweli yote atakwambia.
Unitumie saa hii unipigie nimpigie Kipango.
tuma saa hii.
Sawa.
Fanya hivi, ah, mali safi.
Nataka nijue ukweli. Kama kuna namba ya Kipango, unitumie namba ya Kipango saa hii.
No, mali safi. Mali safi, sina time ya kukaa hapa. Unajua, mali safi, sina time ya kukaa hapa. Unajua, nimekwambia kweli. I'm not like you, mali safi.
Peter, natuma hiyo namba, hata kusema una time ya kukaa hapo.
We have a difference, eh? I have a woman that I should protect and her image should be protected.
Ngoja nitume hiyo namba na natuma mpaka namba ya Jamila. Natuma mpaka ya Jamila.
Iko hivi.
Imagine kazi
Jamila ni nani?
Tuma namba ya kila mtu kwa mamako wewe.
yangu anakuja kunitembelea kwa nyumba, Peter anataka kunipitia mpaka juu.
Wait, Jamila ni nani?
So,
Jamila ni kazi yangu, alikuja kututembelea tukiishi na Peter.
jamani nani?
Ehe.
Peter asubuhi Dema na si tunalala bedroom,
Wapi?
Eh.
Dem analala kwa kiti. Imagine Peter anaamka 5 kwenda kukaa kwa kiti.
Haki hata na hata mali safi, you know what?
Alikuwa anafanya nini kwa kiti?
I don't keep lies. Okay, so mali safi, fanya hivi. Huyu
Alikuwa anafanya nini kwa kiti
Alikuwa
mtoto nimesema
na
anataka
hivi.
Jamila?
kunyandua Jamila.
Fanya hivi.
Alikuwa anataka kunyandua kazini yangu na tulikosana naye vibaya sana, ndio akanitoroka akaenda Nairobi.
Mali safi, mi siwezi keep lies. Mali safi, I cannot keep lies, so fanya hivi.
Eh.
Because I cannot keep lies.
Si Peter hata kudanganyana, acha nipeane namba ya Tipango na ya
Ah, wewe acha kuongea mingi
Aya,
Jamila saa hii.
kumanyoko, si unyamaze.
unitumie hizo namba basi, unitumie saa hii.
Napeana, hata kunitusi, ulikuwa unanipiga saa hii unawezi nipiga.
We,
Tunyamaze.
Niko na watetezi.
Nyamaza niongee.
Ulikuwa unanipiga kwa nyumba.
April, unitumie hizo namba saa hii ndio tujue ni ukweli.
Tuma.
Eh.
Okay. Mali safi, listen.
Eh.
Mimi, I have a woman to protect. And for real, if you are a rejected sacrifice, you are a rejected sacrifice.
Eh.
Mimi, this woman is so bitter with Kate.
Yes, I'm so bitter.
No, April,
I'm so bitter because
Nyamaza, nyamaza basi.
send for me number.
uliharibia maisha yangu.
Nyamaza.
April, unitumie namba.
Go to manambo, focus.
I'm so bitter. You spoiled my life.
No, April, I'm gonna drop you because you are playing with my mind.
Nyamaza umbwa hii wewe. Fanya hivi.
April, I'm sorry.
Nataka kuongea ya mwisho.
If you can't send those number, I'm gonna drop you.
Ah, nyamaza. Okay, Malisafi, I
Eh.
Ngoja nikutumie.
wanna drop here.
Aya, nitumie saa hii.
I wanna drop here.
Ah,
I wanna drop here and I wanna say one thing. Kama kuna mtu ana feel kama mbona na drop, kama kuna mtu ana feel kama ako na mtoto wangu oh anataka clout na mimi or what, lea mtoto na baba yako.
ah, wacha nitumie hizo namba.
Alafu kitu ingine, niko na mwanamke mmoja anaitwa Catherine Mwen Peters. Sawa, mtoto lea na baba yako, mtoto wa 2020 na sasa yako na 6 years. Kwani ni zinduna? Lea mtoto.
Umejua huyu dem amenipigia Peter akasema
Wacha kunisumbua mali safi. Nimekuambia mali safi, lea na baba yako ama ulee na mali safi.
unitumie saa hii hiyo namba saa hii. Haya.
Mali safi. Mali safi ni chwali.
Wacha nitumie namba nipige. Eh?
Mali safi.
Eh?
Ebu before huyo demo akuje 2020 na sasa tuko 2025, mtoto ako 6 years.
Eh.
Ah,
Nashangaa hapo ndio nataka kuuliza. Najiuliza, hujui miaka ya mtoto wako?
Kuna issue.
Lakini nimesikia amesema kipango. Kipango ni mpango ama kipango.
No, hiyo natafuta namba ya Kipango na namba ya Avril. So nasikia Peter alikuwa kuja na namba ya Kipango. Peter alikuwa anakuja kwake na namba ya na gari ya Kipango na Avril, na Peter pia aliamuka saa 11 asubuhi kwenda alikuwa anataka kunyandua kasini yake kwa sitting room. So umeona huyo anaitwa huyo, tuko na Kipango hapa na nani? Tuko
Jamila, Jamila.
na Jamila. So we have third party kwa hii issue. So Kipango ndio Peter alikuwa na haya gari alafu Jamila, Peter alikuwa anaamka asubuhi saa 11 kwenda kunyandua, alikuwa anataka kunyandua Jamila. So tuko na two things here in common guys, which is lazima tu stay focus nayo. So Kipango na Jamila, wacha nitumie namba. Au Peter ametoka kumpigia. Umoja Peter is very smart. Peter si kwangi Peter kwangi mjinga. Umoja baadaye aisaribia Peter ndoa. Give her listening ear please. Yeah, wacha tumsikize because maybe anasema kweli, maybe moja sometimes maybe, lakini asanga hakuna mwanamke atasahau miaka ya mtoto wake. Sidhani. Abdul, kuna mwanamke atasahau miaka ya mtoto wake?
Lakini si kubaya, tunapenda chai lakini madamu hata hayuko right. Statement zake hazijaweka vizuri. Ndio date tu, unaweza kudate 2020 ukakulana 9 months. Masafi 9 months obvious za kubeba mimba, si ndio? Mtoto akazaliwa tuseme 2020 December hapo. Hebu piga kuanzia December maybe hapo mpaka saizi. Hata amefika 5 years kweli.
Bado.
Hii ni cheap. Huyu msichana anatafuta cheap clout by the way. Like angemake ikue real. Lakini tumsikize tu. Tusimjudge, tumsikize.
Wacha tumsikize, wacha nipigie Glado na nani? Na atatuma hizo namba kweli, asipotuma ni muongo.
Yeah, unaona watu wanasema fraud. Lakini nimecheka kipango. Mimi nataka kujua kipango guys. Kipango ni nini? Maana ya kipango.
Hello.
Hello?
Unitumie namba ya Kipango na Jamila. Aya, please nitumie saa hii before Peter aende.
Guys, Wataki, thank you for hosting me.
Aki TikTok inalipa.
Leo nimecheka.
Kuna mtu anaitwa Kipango. Ati Kipango ako.
Peter Kioi umepitia hii TikTok. Tangu Peter Kioi au bibi yake amekapitia, amekapitia, amekapitia. Peter Kioi ameona shida hii TikTok.
Thank you so much Uncle D. Uncle D, hebu nitumie Kiakiru. Uncle D.
Hapa mumcall. Hiyo namba nimekutumia ni yake. Siwezi kutumia namba wrong.
Ah, na huyo mwingine.
Hiyo namba yake ni ya watu wa Loitoktok ndakutumia.
So next time tafuta cloud poa. Hii naye sio cloud. Haya, sijui ni huyu anapiga.
Sisi mali safi, yani unakataa kunisaidia serious.
Hello. Yes. Bye.
Jinga and I'm a stable man. Period.
Sawa. So Avril,
Yes?
next time u cloud poa sawa?
Hapana, nakwambia ukweli.
We, hii namba nimepiga first time ikaingia.
Nimekutumia maybe Jamila ako class. Unajua ako shule.
Eh.
Yeah, ako shule. Walai sikudanganyi. Siwezi kuja nikuwestie time yako hivyo. I swear nakwambia ukweli.
Tumeona ameni block.
Ai,
Simu imeingia ya kwanza alafu imeblockiwa. So guys, next time cloud poa. Mimi sipendi si cloud.
hapana, hiyo namba ni yake. Hiyo namba ni yake. Save hata hiyo namba umtext WhatsApp. Hiyo namba ni yake, siwezi kuja kukudanganya hapo. Nikuwestie time, we ni mtu mzima. Mi ni mtu mzima.
Eh.
Yeah, siwezi kuja kuanza ku clout chase hapo bure.
Mali safi.
Eh,
Si mimi ndio nafaa kutoa jibu, si ndio?
eh,
Si mimi nafaa kusema vile iko kila kitu, si ndio?
eh.
Niambia Avril kama uko na mtoto wangu, thank you so much. Lea mtoto na baba yako au mama yako. And then next time uliniambia nikusaidie kutafuta pesa kwa TikTok. Nikuonyeshe vile ya kutafuta pesa kwa TikTok. Pesa inatafutangwa hivi. We being genuine. Tafuta pesa ukuwa genuine. Lea mtoto na baba yako. Kama nilikupatia mimba, zoea hiyo mboro kumanyoko wewe.
Peter, wewe ni genuine. Peter, wewe ni genuine. Of all the people.
Wewe peleka usenge huko idiot. So, mali safi nimesema hivi.
Unaweza jiita genuine. Juzi tu umetoka kujiita baba mkufi na mimi mtoto wangu hajakufa.
Niko na mwanamke mmoja anaitwa Catherine Mwende. Huyu apelekee kuma baba yake.
Juzi umetoka kujiita baba mkufi na mtoto wangu hajakufa. Peter, mimi na wewe nani hayuko genuine?
Pelekea mtoto wako, peleka mtoto kwa baba yako mbwa hii.
Mali safi ukitakata ukuje Loitoktok, sawa?
Kuenda mali safi itakupea fare.
Kuja ukuja nikupeleke mpaka mahali tulikuwa tunakaa na Peter, mpaka kwao Kisanjani.
Mali safi. Kama kuna airstrip Nairobi nakupatia fare.
Kisanjani.
Le tok tok.
Peter, hata kusema uongo, wewe ndio hauko genuine.
Peleka ukuma huko mbwa hii.
Unaona vile unakuwaga na matusi, bado hujagrow kichwa bado.
Mali safi sasa.
Wow.
Sasa ile vyako tumekuwa hapa for over one hour, whereas you're beating around the bush.
Mm.
Huyu Avril umemwambia kutumia evidence yoyote, amesema sijui ako na chat zenye alikuwa na chat, kuna kitu lolote amekutumia?
Kuna chat amenitumia hapa lakini sioni date.
Avril, sasa unajua kuna kitu tunafanya hapa if you're not sending any evidence, it can't be your word against Peter Kioi's word. Kama
Nimetuma mpaka hiyo screenshot.
si, Malisafi anasema hujaweka date. Na kama ni screenshot, kama mlikuwa na uhusiano mpaka mkapata mtoi, lazima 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 mkuwe kuna conversations ziliendelea, si screenshot moja peke yake.
Ime, eh. Lakini si unajua Roda, unajua Peter alinitoroka kitambo.
Unafaa kutuma
Cheki mali safi,
sasa, hauna evidence yote, photo yenu ama
Okay.
mali
So
kitu yoyote.
Siwezi keep hizo
safi.
ni message niko na hapa Peter kichat na huyu mwanamke, Peter kichat na huyu.
chat zote. Wacha kuniita mwanamke wewe.
Alafu Avril, hiyo mtoi si ako na birth certificate?
Si hata birth, Roda,
Eh, ako nayo.
Hiyo jina la mwisho ni la nani?
Roda mwambie alete birth notification ile ya kutoka eti.
What's the surname of that? No. Ebu ngoja, Miss, please, I don't like being interrupted.
Sawa.
Can you wait? I finish what I'm doing. Avril, what is the surname on that birth certificate?
Si ni Peter Saruni Kioi?
Okay.
Nakuuliza, but sasa mtoto anaitwa Peter Saruni Kioi.
Mm. Hapana, babake surname.
Okay, sasa wewe, without evidence, Avril, imagine you're wasting time.
Okay. So anaitwa nani? Mtoto wake anaitwa nani full?
Brightness, Brightness Naserian Saruni.
So inamaanisha birthday haina birthday.
Lakini Peter alisema aitwe Mary. So sisi tunamuitaga Mary. Juu mama ya Peter anaitwa Mary.
So mama ya Peter inaitwa Mary.
Eh. So hata mtoto wangu anaitangwa Mary. Na hata akitoka shuleni jioni tunaweza hata nini ingia live umuone. Na umuite uone akiitika.
Amefanana na Peter. Amefanana na Peter.
Si sana amenifanana mimi.
Na masikio ya Peter iko hapo kwa mmoja mtoto kama ni wa mtu hawezi toa, hawezi
Labda meno, labda hizo meno zake ziko na gap gap. Tumeno tudogo tudogo.
ni meno akiuma chips na akiuma viazi inakaa chips.
Eh.
Alafu sasa,
Mali safi.
Wewe unatuona kama matako yako.
Avril, kuna shida ingine Avril.
Wewe. Eh? Eh?
Avril, shida ingine ni wewe mwenyewe umejicontradict.
Mm.
Tumesema huyo mtoi mlipatana na Peter 2020 and now we in 2025, alafu ukasema
Hapana, hapo niliconfuse kwa sababu madam tulipatana na Peter kukiwa na hizo time za corona corona, so tumekuwa
Okay.
Mali safi.
tukidate naye hadi nikapata job
Eh?
Nimekuambia kitu moja na nakwambia mbele ya kila mtu.
na sijamjua Peter sahi. Peter tulijuana naye kitambo juu ni wa home, ni mtu wa home.
Niko na mwanamke mmoja mute firimbi. Niko na mwanamke mmoja anaitwa Catherine Mwende. Zingine zote ni takataka mbele yangu.
Peter, mimi sijasema nakutaka, lakini you should take responsibility.
Mimi sikutaki. Sasa mimi labda nizae na dada yako ama brother yako ni mtome mkundu. Wewe ni nani kumanyo?
Peter, hebu niheshimu.
Hebu niheshimu time ukiniharibia maisha yangu huku nipata nikiwa hivyo.
Peleka mkundu wazi huko takataka ya mwizi. Nimekuharibia maisha kwani nikutengenezea idiot.
Hebu niheshimu Peter. Hebu niheshimu tafadhali.
Peleka ujinga huko fala hii.
Uniheshimu. Kama wewe ni mwanaume mbona unanitorokanga?
Nimesema kwa hii TikTok. Na nasema fine, nikutoroke kwani nakutaka kutomba nikupeleke wapi mbwa hii? Unakumbuka ukiniambia nikutafutie pesa kwa TikTok?
Unanitorokanga hata ukiniona mahali unahepa.
Mali safi. Hebu niweke big screen.
Because unajua naweza kuanika Peter, hakuna kitu yako sijui.
Niweke big screen saa hii.
In and out. Peter, I know you very well.
Unajua mali safi huyu anataka tu pesa kwa TikTok. Aliniomba nimuoneshe vile atafuta pesa kwa TikTok. Wacha nikuoneshe.
Peter, nilikuomba pesa na unaona venye hiyo siku nilikuambia unionyeshe TikTok ukatoroka.
Wacha nikuoneshe.
Si tulikuwa tunaishi na wewe nyumba moja.
Hakuna.
Ukianza kuingia TikTok. Si ulinitoroka?
Angalia hapa.
Onyesha yote.
Nimwambia I will look for you soon.
Onyesha.
Please naomba uni help kutafuta do kwa TikTok. Na ni hapa anashinda akiongea ongea na matext hapa za ujinga.
Wait.
Onyesha mpaka hiyo ya chini.
Kila video
Okay, wait.
Mbona hutaki
yangu ana react.
Nimeona hapo imeandikwa "Me too, I really miss
kuonyesha hiyo ya chini?
Lea mtoto umbwa hii kama uko naye, wacha kuniletea ujinga.
you." Wait, wait, Peter, hapo imeandikwa "Me too, I really miss you." So what do you mean? Kama
No, ni yeye amesema hivyo.
Mbona aonyeshi?
eh?
Mbona aonyeshi?
No, mimi sijamwambia me too.
Nilimtext nikiwa sijui hata kama kona ameoa Mkamba.
No, mimi sijamwambia me too, mimi sio mimi.
Peter, nilikutext ukiwa hata hujaoa Mkamba. Hata kudanganya Peter.
Sikiza nikwambie, unanitexting kila siku. Hata sikujua kumbe ujinga yako inaweza kufikisha hapa.
Saa hii onyesha yenye nimekutext saa hii. Si umekuja kunitishia nini inbox?
Sio mimi.
Tuonyeshe saa hii.
Sikiza.
Lazima nikutext Peter, nasikia uchungu juu uliniharibia maisha yangu na ukatoroka.
Unajua the fact that I know you does not make me, listen.
Kwanza ulikuwa umeacha nani alipe rent? Juu ulitoroka ukatuacha kwa nyumba, uliachia nani alipe rent?
Nyamaza, hebu mute sasa. Unaweza nyamaza niongee?
We,
Wait.
Fanya hivi, on your side, onesha kitu yoyote ina link na mimi na wewe.
Eh? Okay.
Peter,
Peter, mimi hizi ndio message. Wacha ni flick the camera nionyeshe message amenitumia.
Yeah.
Eh. So wait a minute. Sijui kama mlikuwa na chat nini.
This girl I know her. Sio ati kwamba simjui, lakini the fact that ananitumia ati ku clout chase is so wrong.
sikutumii Peter, nasema ukweli.
Okay, so wacha nionyeshe what
Peleka
Sikutumii, nasema
amenitumia.
mkundu.
ukweli.
The moment utaongea ukweli and you really need me to help you clout chase, I will help you. But
Wait.
I will not, siwezi.
with this one,
Peter, siwezi.
sawa.
What I want is you to take care of your child.
Unitafuti child mgani wewe umbwa?
Take care of your child, Peter.
Which child?
Peter, take care of your child.
Apeleka mkundu kwa babako. Lea na baba yako umbwa hii.
Hey, angalia Mary wako.
Haya, angalia.
So hii ndio chenye amenitumia na Peter Kioi.
Angalia mpaka mwingine anauliza mbona Peter, kai Peter.
Umeona?
Mpaka mwingine anauliza ati mbona unanitusi na anakujua vizuri. Kai Peter wewe. Peter wewe uliniharibia maisha yangu ukatoroka wewe.
So umejua paka kwa kina Peter.
Alafu unaniacha nilipe rent.
Alikutoroka kwa nyumba alilipa rent hiyo mwezi.
Hakulipa, alitorokanga.
Rent ya
Na hiyo mwezi alitoka.
Aliniacha kwa nyumba. Ati venye amekuwa famous TikTok.
kwa nyumba ya nani?
Kwa nyumba yako huko juu National Oil, tukikaa huko juu National Oil, usijaribu kukatana, hata Jamila anajua, hata Keta anajua.
Wewe peleka ujinga fala. Hata kweli kweli wewe ni mjinga sana wewe.
Mi si mjinga, mimi nasema ukweli.
Ah, okay.
So unataka tukusaidie vipi? Kwa umeona hata mimi swali historia. Ulikuwa unataka tukusaidie vipi, Avril?
Peter anafaa nisaidie kulea mtoto. Juu mimi alikuja sawa, akapata niko kazi yangu, akanifanya nikakaa nyumbani 2 years nikilea, then ananiignore text zangu sawa.
Eh. Eh.
Eh? Nasikia uchungu sana nikiona ana flows huko anakuwa famous and then hataki kulea mtoto.
Mali safi, naweza ongea kidogo please?
So hii story ni ukweli.
Mali safi,
Ah.
nilikuwa nauliza, okay, sisi kama wamama wenye wako na watoto, hakuna mama ananga picha ya mtoto wake. Anasema mtoto wako shule, si atuonyeshe tu picha ya mtoto atuweke kwa background, sisi kama nini tujudge.
Ah, pia it's not good. Wacha nikwambie mimi mtoto is not good kuweka picha yake in public. Hata kama angekuwa mtoto na mtoto hapo singe kumlalao aweke mtoto hapa. So ataka kujua ukweli ya hii mambo.
Ah, oh, sawa.
Eh. So Avril,
Yes.
have you ever look for Peter privacy?
Kama mali safi utakuwa, tutaongea na Peter.
Eh.
Peter huwa ananiignore. Sawa?
Eh.
Yeah. Na
So sasa unafanya kazi?
Saizi yes, nafanya kazi.
So kama hataki kulea mtoto, si ulee tu mtoto wako badala ya kujipea stress na Peter kusata lea.
Siwezi mlea Peter akiwa asaidie mtoto, siwezi. Nimechoka. I'm tired.
So wait, I mean, hii birth certificate, huyu mtoto umesahau ukiwa na Peter au Peter kisa kuacha.
Si nimezaa tukiwa na yeye kwa nyumba.
So mbona birthday hiyo mbona birth certificate haukuandika jina ya Peter?
Tulikuwa tunakaa na yeye kwa nyumba. Eh? Imeandikwa.
Uko na birth certificate hapo?
Eh, siko kwa nyumba, niko job.
Uko job?
Niko na birth certificate imeandikwa.
Imeandika mtoto anaitwa nani?
Mary Brightness Naserian Saruni
Naserian jina, Naserian picha jina ya Peter.
ya Kimasai.
Okay, wait. Naserian jina ya Peter.
Peter si anaitwa Saruni. Peter si anaitwa Saruni.
Eh? Saruni nani jina yake full ni?
Peter Saruni Kioi.
So iko wapi jina ya Peter hapo?
Si mtoto lazima aitwe Saruni. Katikati jina yake ni Saruni.
Okay. Guys, wenye wamejua jina ya Peter, jina ya Peter really ni Saruni. Yenye kwa kitambulishi. So I want to get you. Na, my dear, I want to get you tuone because hata kama Peter hajakusaidia, you may find someone here to help you. So Peter mlimeet naye wapi? Na umekaa naye for how long?
Peter ni mtu wa home.
Eh.
Ni wa home kabisa, ni wa Loitoktok.
Na umemjua mpaka kwao.
Eh, mpaka kwao nyumbani Kisanjani.
Kwao inaitwa Kisanjani.
Eh, na huko Masaini ndani ndani.
So Peter alikuwa hapo Masai ndani ndani. Okay. So this is getting worse because tulikuwa nafikiri ni clouds. So kama this lady amejua Peter sana. Because sitaki kuongea mambo mingi because she really know Peter.
Sasa mali safi,
Eh.
Mali safi.
this is getting complicated.
Ngoja mtu asinde, nyamaza. Mtu asinitetee. Huyu mbwa alisema mtoto anaitwa Mary Naserian Saruni. Sasa anaitwa jina ingine. Ambia yeye ndamlipia DNA. Ae, tufanye kumamamake.
Sawa Peter, sawa tutaenda.
Mimi sijawahi kataa kulea mtoto wangu takataka. We malaya wewe, takataka hii. Enda kotini saa hii uniitwe.
Peter, wacha kumtusi because he was really want to help.
Wacha kunisumbua mali safi bana. Huyu malaya ameniomba hata msaada mpaka ya unga, unaniambia nini wewe?
Malaya ni mwenye ulimtoa kazi ukamuoa.
Wewe peleka ujinga wewe.
Yes, I was the first wife.
Kumanyoko wewe.
Nilikwambia hata kama uko na huyo Mkamba, I am the first wife, the goat wife.
Mimi sitaki utoto. No, no, cloud ikipita hapo. Aya, fanya hivi, mali safi. This is my end.
Mimi ni goat wife.
It is period.
Sawa.
Unataka aje? Hebu sema kile unataka.
Nimesema usaidie mtoto, wacha kunitusi because ukikuja kunidate Peter huku we
Nisaidie mtoto. Huyo baba yako akusaidie mtoto, sawa? Sina mtoto na wewe. Sikiza. Mali safi, nikuulize swali. Mimi nalea mtoto mwenye sijazaa, anaitwa Samantha. Na amekuwa kwa hii TikTok. Umesikia?
Peter, hata kuna kale ka kijana kenye ulizaa ukaacha Kisanjani before mimi
Nyamaza ni wewe nyamaza, nyamaza. Hebu mute huyu.
So huyu
kanafanana na wewe.
Nyamaza.
mwingine pia aliacha Kisanjani.
Nyamaza wewe mali safi. Mimi sijawahi ficha location yangu, napeananga details zote.
Eh.
Nimesema nalea mtoto mwenye sijazaa, anaitwa Samantha. Na hii TikTok yote inamjua. Kama mtu amjui aseme amjui.
Owada.
Sawa, nalea mtoto mwenye sijazaa.
Mi simjui mtoto wangu, simjui step mtoto.
Nyamaza wewe. Nyamaza. Kama naweza lea mtoto mwenye sijazaa, alikuja na baby mama. Nawezaje kukataa wangu? Huyu malaya clout chase pelekea kwa baba yako, kwa mamako wewe.
Peter, hata kutusi babangu juu hata kutusi wazazi wangu. Jiheshimu.
So mali safi nilikuwa nasema hivi, this thing has gotten complicated.
Eh, eh,
Unajua kwa nini?
eh,
The first time Peter amekuja hapa juu ameinsinuate ni kama this ladies clout chasing, sijui hawajuani kitu kama hiyo, but later on tumepata ni kama they have been having conversations on this side, ni kama walikuwa wanajuana au they knew each other.
eh. Those people know it because this lady amejua mpaka kina Peter, amejua kila kitu about Peter Kioi.
Si hata kujua maneno ya Peter Kioi, ni hizi messages zao zenye wameleta hapa wao wenyewe. Sasa hapo sasa ndio imekuwa complex kabisa, cause the first time Venye Peter amekuja ameinsinuate ni kama wajuani na ni clout chasing na kitu kama hiyo. Sasa venye imeendelea umekuja kupatikana hawa ni watu wamekuwa wakiongea and they are done a relationship, whatever type of relationship they end, we don't know because this lady is not giving us any evidence. Na msichana nitakwambia hivi, Avril, there is no case which can be saved on TikTok. Hapa tunapiganga makelele, umeona vitu mingi sana. Hii miezi 6 nimekaa hapa TikTok, hakuna kitu yote inaweza solviwa hapa TikTok. So what you're doing, we just watu tu wako hapa, tuko saizi ni 4.0. Saizi tuko 4K viewers, lakini you know you're not going to get anything from TikTok. Hapa tu tutakuja tucheke na vitu kama hizo zote. If you have any evidence, you send it to Malisafi.
Umeona, let me tell you, I want to tell you something, Rodas.
Yes, please.
Something, if this lady can prove evidence, akona Peter, mimi saona mingi sana. Someone, even the good Samaritan can talk up anywhere kumhelp, support that mtoto. That I prove, umeona?
Okay.
Approve, mimi niko na mtoto ya Peter because first of all, pia amesema, I think maybe alikuwa confused, let's say that. So maybe alikuwa confused akisema mtoto ako na 6 years. Kama alikutana 2020, mtoto akiwa na 6 years, it doesn't make sense pia. Naelewa?
Yeah. Yeah.
So Avril, Avril.
Eh?
So mliishi na Peter for how long kwa nyumba?
Eh?
Ulifika ball ulikuwa na Peter mpaka ukazaa.
Eh, nimekaa na Peter.
Mpaka
Mali safi, mi niko na swali.
ulikuwa unampikia kila siku.
Si ndio? Nilikuwa nampikia, tulikuwa tunaenda out. But time tu aliingia TikTok hivi.
Na hii gari unasema alikuwa anakuja kwako na gari ya nani?
Aka eh?
Tulisema alikuwa anakuja kwako na gari.
Si alikuwa anakuja kunichukua job na gari ya Tipango.
Gari ya Tipango.
Hadi nikapata ball, kupata ball ndio tukaenda kukaa pamoja.
So Tipango alikuwa anafikia nani?
Rafiki ya Peter
So alikuwa anakuja kukuchukua job kwa na gari ya Tipango. Eh?
kuja kunichukua ama hata usiku ananikujia.
Hello. Eh.
Alikuwa ananikujia siku zangu za off days ama usiku.
So alikukuja hivyo hivyo mpaka ukashika ball, eh? Eh.
Yeah.
Eh.
Tunaenda naye Kimana. Maybe sometimes Kisanjani ni mbali usiku tunalala Kimana.
Eh. Kimana ni ilikuwa wapi kwake?
Hapana,
Eh.
kwa guest tu.
So ulishika mimba kwa guest.
Hapana, si tulikuwa tunakaa naye kwake.
So kwake alihama akakuja kwako.
Unajua kwake amejenga, sawa, huko kwao.
Eh.
So tumejenga, kwanza tulijenga na yeye juu alikuwa ananiambia akimaliza tu hivi tunaanza kukaa hapo.
Eh. Eh.
So amejenga huko home but inakuanga mbali kidogo na town. So ndo ikabidi tuende tukarent nyumba Loitoktok na huko side ya National Oil.
Eh. So wait, so ni kama ulielewana mpaka ulisaidia Peter kujenga nyumba kwao.
Na huko ndio tulikaa mpaka akanitoroka. Si tulikuwa, mimi sikumtolea pesa, sikumsaidia na pesa.
Eh. Eh.
Mi nilimsaidia tu na mahaba.
Ya, najua, wacha nikwambie ukijenga nyumba na bwana hata hiyo si lazima msupport na pesa, hata hiyo kunini kusupport yeye at least yani kwa advice hiyo umemsupport, naelewa.
No. Yes. Yeah.
So after nataka useme story yote ndio tuone vile tutakusaidia, lakini sasa ukisema story nusu nusu, sasa ndio unakuwa open, unaelewa? So why now? The question I want to ask, kama ulisala Peter, let me assume to believe. Mbona unaleta story sahi? Hiyo hizo siku zote hizo some years. Peter alikuacha lini?
Mi, acha nikwambie mimi Peter 20, unaona 2022 hapo after elections
Eh, eh, eh.
tulikaakaa na yeye miezi kadhaa ndiye akanihepa.
Uh-huh. So why mbona umeleta hii issue sahi hapa?
Sawa.
Mali safi.
Kwa sababu nimekuwa namwambia Peter
Mali safi, nyamaza. Mali safi.
Eh,
taki ni tumekuwa tukiongea na yeye.
Naomba umute dem. Naomba umute dem. Nyamaza. Naomba umute. Mute niongee yote. Juu leo mmeamua niweke maisha yangu public, wacha niweke. Mimi kwetu sijajenga.
eh,
Nyamaza, mute kwanza niongee tu. Nimeweka structure kwa shamba. Wacha nikuelezee yote leo.
Mimi nimezaliwa na mam na huyo mam akanipeana kwa wazazi wake. That's my grandmothers, my grandfather. Wakanipea shamba. Baada ya kunipea shamba, nikajenga, nikaweka structure tu ya mabati peke yake. Nikaja nikanunua shamba Mlolongo, mahali inaitwa Mulinge Garden. Hapo ndio nimejenga Mlolongo.
Haya.
Nyamaza.
Oh.
Nikajenga structure tu, nikaweka tu furniture zangu, mambo mingi. Ni nyamaza.
Orofa akaenda kununua shamba Mlolongo.
Mimi kwetu sijajenga, mtu mwenye nimesaidia kujenga is my grandmother.
Okay.
Na nyamaza wewe, si mute. Huyu dem anasema ameishi na mimi. Fanya hivi, mwambie vitu tatu. Alete saa hii birth certificate, birth notification, alafu alete picha ya mtoto, alafu memories with mimi na yeye nilee mtoto saa hii hapa.
Peter, saa hii venye umepata pesa ya TikTok ndio unaita hiyo nyumba yetu ya mabati structure.
No, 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 no. Leta hizo vitu zote.
Yara sienganyit. Unaita saa hii hiyo nyumba structure.
Leta zote. Ano, mali safi.
Peter, hata tukienda kununua sola juu kulikuwa hakuna stima.
Yeah, mali safi, fanya hivi. You see cloud, si amesema si cloud, fanya hivi. Alete birth notification.
Hai Peter, Peter unakuja kutoa uongo.
No, lete birth notification, birth certificate, birth certificate, sawa.
Yeah. Oi, try it.
Lete birth certificate, birth notification, alafu picha ya mtoto.
Fear men. Fear men.
Leta saa hii.
Ni ukweli Peter Kisanjani ni kwa babu.
Leta saa hii.
Sawa. Ni ukweli huko Kisanjani ni kwa Ngogo.
Wacha leta birth certificate.
Najua kabisa. Lakini si umejenga kwa nyumba ya mabati room moja.
No, mali safi. Wacha kuongea sana. Wacha kuongea. Hata mawe zangu za kujenga zenye nilikuwa nataka kujenga nyumbani, nilipatia anti yangu anaitwa Sabina ajenge nayo damu.
Hata siku ile mahali ulikuwa unaniambia tukae kwa hii nyumba ya mabati kwanza ndio tutajenga mawe pale.
Juu nilijenga mahali ingine.
We,
No, leta, ndakusaidia DNA. Leta birth notification saa hii.
sawa, ndaleta.
Na birth certificate na mtoto saa hii hapo kwa hii kamera. Leta.
Sasa hii niko job, nikitoka job napea mali safi.
No, toka, ndakulipia fare, toka, toka.
Niko na namba yake.
Ulete namba yako unit.
Niko na namba ya mali safi. Namtumia kila kitu.
Toka saa hii.
Peter, niache kazi nitoke na ulininyima hata jana pesa ya nini?
No, toka. Uko TikTok na uko kazi.
Unanyima mpaka pesa alafu unataka nitoke kwa kazi yangu niende.
Leta, leta. Mali safi. Siko serious. Oh, siko serious. Nakwambia ukweli. Hakuna mwanamke anaga document zake. Leta kila kitu, leta document zote hapo sasa na mtoto.
Siwezi tembea na support document za mtoto wangu ukiwa nini?
Leta mtoto saa hii na memories zetu wawili.
Avril,
Hmm?
Guys, umeona, from my understanding,
umejaribu kwenda Children's Court?
Leta saa hii, saa hii.
Mi sijai mpeleka juu Peter, yes alikuanga. Siwezi mchukia juu Peter hajai nitesa. Sawa. Hiyo venye nimekaa na hiyo miaka yote mi Peter hajai nifanyia. So hakuna venye ningaifikiria kumfanyia kitu mbaya ati niende
Leta document,
Tukienda Children's Court
kumfuata.
wacha kuongea mingi.
sikumfanyia kitu mbaya, nili
Peter
Nimesema okay.
ataambiwa take responsibility.
Peter analeta document aje na ako job.
Avril, bring our memories together.
Hii maneno ya Children's Home, mwenye anauliza maneno ya Children's Home, tunakimbiza syllabus hapa.
shida yake ni ukali mingi.
Eh.
Avril, sikiza Avril.
Yes.
Umekuja hapa naona evidence yoyote. That is what is bringing you down. Peter amekuambia vizuri kabisa uende ulete hizo mabebi
Lakini wacha nikwambie Rodas.
Mali safi, unajua mali safi,
certificate.
Siwezi toka niache kazi niende nikachukue documents.
I'm not here to joke. Mali safi, I'm not here to joke. Nimekwambia ukweli. Leta anything that connects me with you.
Okay, Avril, do you have any picture umepiga na Peter Kioi?
Avril penye uko.
Upload.
Mali safi.
Nani Avril?
Nimekuambia mara nyingine ya mwisho.
Avril.
Huyu dem hata sijakataa mbele ya watu 4.4. Huyu dem namjua vizuri. Na the last time aliniambia she will do a clout with me. And this one is wrong and I'm telling you the truth.
Peter, si umeonyeshana nini?
Fuck you.
Nilikuuliza juu umepata pesa kwa juu umepata, hata mimi nionyeshe vile ndapata pesa.
Fuck you idiot wewe kumanyoko.
Ukakataa Peter.
Peleka ujinga huko takataka wewe.
Eh? Juu unaogopa
Okay, Avril
The last time you told me
nisijulikane.
ngoja.
you'll do a clout with me.
Avril, do you have any picture to prove?
And this one is not the right clout.
Picture ukiwa na Peter na mtoto?
Eh?
Nimekuambia ukweli.
Wait, Peter ngoja kidogo. Avril, do you have picture yoyote ukiwa na Peter na mtoto?
Eh? Ilikuwa kwa simu ya Peter.
Wapi? Umbwa hii wewe, si ulete vitu uko nazo.
Ulipiga naye picha mingi sana. Peter, acha tuulize, wacha Jamila achukue simu. Kama anadanganya, acha Jamila atachukua simu.
Leta documents sahi.
Peter, si wewe ulikuwa unashindanga na simu.
Leta documents.
Hata uliendanga na hiyo simu, mimi sikuwa hata na simu.
Leta anything you have.
Sawa? Sikuwa na smartphone.
Sasa unani mali safi, mimi sitaki ujinga kaa hizi.
So hiyo wakati hata haukuwa na smartphone.
Yeah. Ah, tulikuwa na mapicha mingi sana hadi nikiwa na ball.
Hakuwa na smartphone aje?
Na zingine ziko kwao kwa album.
Hii ujinga mimi sipendi. Leta anything.
Anything
So, uko na hizo picha kwa
Kwa
you have with
album?
album.
me later.
Wait, wait, Avril, uko na hizo picha kwa album?
Yes. Ziko kwao. Mahali tulikuwa tunakaa na yeye kwake.
Ah, uko kwao. Eh?
Yes. Mahali tumejenga hiyo nyumba ya mabati iko.
Kwangu tena.
Kwa nyumba ya mabati.
Aya, nyamaza sasa mali safi.
Labda kama alichoma.
Mumute kidogo. Mumute kidogo. Mali safi nyamaza. Mute yeye kidogo. Wacha nikuambie kila kitu mali safi. After nimetoka kwetu, the first occupant ya kwangu is my real baby mama. Achana huyu wa clout. My real baby mama mwenye amezaa Gift na akazaa Samantha, hawa wawili. Na nilipelekwa mpaka Radio Jambo. Juu nilikataa, niliwaambia watoke kwetu niwaprovidie. Sawa. Hii clout ya ujinga mimi sipendi. Na aliniambia the last thing atafanya kwangu ni clout. Na hii clout si poa.
Peter, toa evidence yenye nilikuambia ndafanya cloud.
Nimekwambia ukweli.
Unajua mimi sijaifuta message yenye tunaongea na wewe.
Everything is there. Hata ukiniomba pesa kwa TikTok, it is there.
But I think Peter, kama kuna mtoto wako alikuwa na right ya kukuomba pesa, unaelewa?
Sijaifuta.
Ako wapi?
Cause niliona akisema hebu
Mwambie mtoto alete.
Peter,
niliona akisema hebu nitumie hata 2K.
Wewe mali safi.
But Peter, this
Niko na baby mama, niko na
yes,
lady
baby mama
namuomba
Peter Kioi, this lady
moja.
anisaidie juu saa ingine mimi sina doo.
amekujua sana.
Huyu haya sawa, fanya hivi.
Mali safi.
Avril, fanya kitu moja. Shuka chini, enda toa account.
Do you know Peter venye ulienda venye life yangu ilikuwa ngumu wewe.
Fanya hivi. Toka chini, enda toa account private ukuje tena.
So Avril, Avril, do you know
Yes. Yes.
Why is your account private?
the hiyo time ulikuwa na Peter Kioi, ulikuwa na smartphone?
Mi nilikuwa nayo, tulikuwa tuna share.
Eh. Eh.
Sawa. Simu yangu ilikuwa
Wait, Avril, nani alinunua hii smartphone? Ulikuwa na share?
ya kwanza yenye Peter alinikuta nayo
Ah,
Eh.
ilikuwa ya M-Kopa.
Aha.
Akasema hiyo simu inamchokesha kulipa, akaitupa.
Aha.
Sawa.
Eh.
toa account private.
Akanunua akanunua
Enda toa account private. Wacha
Ya M-Kopa
ingine.
kuongea mingi.
ilimchokeza kulipa, alitupa wapi simu?
Sijui mimi mahali alitupa. Unajua Peter anakuwaga mkali sana.
Ehe.
Yeah.
Ah,
So kutupa ndo akanunua ingine.
mali safi. Mali safi.
Eh.
And mwambie atoe account private kwanza. Mwambie atoe account private kwanza.
Kwani mbona Peter hii account inakusumbua hivi? Unataka kuifanyia nini?
No, enda toa account private kwanza. Toa, mimi yangu iko public.
Sitoi.
Toa.
Peter, nani ajue wewe unakuanga mkora wewe? Eh?
No, toa account private.
Wewe ulinisitoka ukaenda Nairobi, kumbe hata umenunua kamali ni mlolongo. Ukaulia mtoto wangu hata huko.
Napeleka ujinga wewe.
Si ujinga, lazima utalea mtoto.
Mi nani? Wewe usiniletee upumbavu
Wewe.
Avril, Avril,
mimi. Clout za ujinga sipendi mimi.
Avril, I think kama uko na mpaka the birth certificate ina prove jina ya Peter Kioi.
Yes, yes.
Mwambie atoe kila kitu.
Eh,
Alete details saa hii kwa hii live. Kitu yote na mlink na mimi. Mwambie alete saa hii.
sawa.
So, okay.
Kama
Leta.
Peter, nikuulize.
Peter ni ukweli, lakini si ni ukweli mother in law si anaitwa Mary? Si ni ukweli?
Ninakwambia mimi sijawahi ficha details zangu TikTok, so you can use all my details. Na kwa hata mbali naishi saa hii people know.
Si ni ukweli? Hata kusema TikTok. Si ni ukweli mama anaitwa Mary?
Leta evidence. Haya, fanya hivi, mali safi. Itisha udem evidence yoyote yenye na mlink na mimi.
So, wewe Avril umejua mpaka mama.
Muitishe evidence ina mlink na mimi.
Avril,
Any evidence ina mlink na mimi.
Yes.
umejua mpaka mamake.
Yeah. Peter, hakuna mtu sijui kwao.
Lakini Peter,
Nimekuambia hujui mtu hujui, okay, haujui, okay, unajua kila mtu kwetu, sawa. Okay, umesema mamangu. Sema sister mamangu anaitwa nani?
Mimi story na sister ya mamako inanihusu na nini? Nimekuambia ule mtoto.
Haya, sema brother mamangu anaitwa nani?
wait, Avril, Peter kuna brothers wake.
Amesema ajui mtu anaitwa kwa amesema anajua kile mtu kwetu. Sister mamangu anaitwa nani?
Peter, hata kugeuza story, lea mtoto.
Ah, sema tu sister mamangu anaitwa nani?
Ukiniweka mimba huko Kimana, ulikuwa unajua tu vizuri unafaa kulea mtoto.
Brother ya mamangu anaitwa nani? Ongea, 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 sai, ongea. Sister mamangu anaitwa nani?
Yes.
One of my sisters, my mother's sister anaitwa nani?
One of your sister's mother. Oh.
My mother's sister that is. Anaitwa nani?
But umejua Peter Kioi, even if you are dating, kuna vitu zingine hata siwezi jua hata mimi.
Wewe mali safi nyamaza. Nyamaza mali safi, nyamaza mali safi. Nyamaza mali safi. Amesema anajua kila mtu kwetu.
No, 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 Peter Kioi, siwezi niambia ni nyamaze and you are repeating this girl.
Toa.
Unamweka kwa kuta.
Wewe bro.
No, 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 Peter, Peter, you are we Peter, this lady mjua mimi nimekuja kwenye masa ko.
Wewe bro. Nyamaza, hebu nyamaza. Wewe, mimi sitaki ujinga. Mali safi huwezi jua kitu nafikiria.
Yeah.
Mwambie aseme kitu ambaye nasema. Mwambie aseme tu brother za mamangu na mama yangu na vile
Peter kama uli
Wait.
kwetu na kila mtu.
Avril, umejua brothers wa Peter kuna brother
Mwambie aseme.
Peter ana brother.
na sister
Peter ana brother, is the only son.
na sisters.
Labda kama ako na wengine wenye mi sijui.
Wait, na sister
Umesema unajua kila mtu kwao.
na sister na sister.
Eh. Mimi sikuona sister yake, au wenye wako huko ni macousins zake, sawa.
So cousins wake mmoja anaitwa
Mmoja anaitwa Mepkori.
Ati?
na ya pili mwingine.
Hao wengine nimewasahau juu hata hawanihusu.
Eh.
Mali safi, nitafute siku ingine, bye.
Sasa unaona
Mbona una
Mbona anatoroka?
Avril, even in a, no, in a real court of law, kwa koti ya law yenyewe, without evidence the case is null and void. Haka kaumbo nako.
No.
Sasa wewe Avril, this is a serious thing. Hii ni kitu serious tuna solve hapa. Hata kama ni hapo job penye huko, unaweza omba ruhusa, naambia mwenye kazi mfanye your employer.
Ah, no, no, no. We.
nilipe fare niende mpaka nyumbani?
We sio nini kwa sababu ya hii nini.
Mi natumia bike.
So, we Avril, we ukifika hii kitu tutafollow.
Natumia bike so kuenda so kurudi.
We ukifika nyumbani unitumie. Umesema mtoto anaitwa nani?
Eh.
Hatuwezi tumtoanisha kazi saa hii ati aende achukue vitu zingine.
Anaitwa
That's nonsense. Unasikia? So, mimi let me tell you, mimi nimeserve chai kwa hii TikTok. Unione vile nimerudi chini. Kitambo nilikuwa against this lady. Na vile lady ameni amoa ana open, kuna umeona ya kwanza kuna vitu this lady alikuwa na feature. So the more ame open, the more we may understand, because I know Peter we are talking about. Unaelewa? Peter can push you to wall to piss you kwe mwoga. I know this guy very well. So this is what I want to say. Avril, you can't prove anything kama una evidence.
yes.
Unaelewa?
Mhm.
So you can't prove anything and people will not trust you kama una evidence. So kama birth certificate ya mtoto yako iko na jina Peter Kioi.
Niko naye.
So for example, mbele ya Mwenyezi Mungu ulisana Peter au hukusana Peter, God is watching you. Eh?
Nilizaa na yeye.
Ulisana Peter.
Mm.
Umeishi na Peter Kioi after how long?
Yes, tumekaa na yeye. Alinitoroka 2022. After two election tukielekea madisemba huko ndiye akahepa.
Ndiye akaepa.
Eh,
Mtu alizaliwa date na mwezi.
hizo nitatumia nani? Nitatumia huyu aone birth certificate.
Eh.
Lazima useme ndio tu validate kama unatuambia the correct thing.
So hujui mpaka siku mtoto alizaliwa?
Alizaliwa Wednesday.
Wednesday.
Mm.
Hujui date?
Si when is the date na month na mwaka.
Date 10
Aha.
April
Aha.
2020.
Aha. 2020.
Mm.
So alikuwa anakupeleka mpaka clinic.
Yeah.
Eh.
Lakini si sana. Si unajua tu Peter mambo yake inakuanga mingi.
Eh.
Si sana.
So wakati ulizaa alikuchukulia na gari ya huyu jamaa. Huyu jamaa wa gari anaitwa?
Pangos.
So wakati ulizaa alikukuja na gari ya Mpangos.
Yeah, alinikujia nayo. Hadi si time nilikuwa naenda leba alinipeleka. Juu nilifanywa CS.
Na hiyo gari ya Mpangos.
Yeah.
Gari ya Mpangos ilikuwa gari gani?
Ilikuwa kagari ka black.
Eh.
Kanakaa inakaa kama nini? Mercedes ama Premium. Inakaa ni Premium.
So this is
Eh, kitu kama hiyo.
what I want to tell you, because people don't trust you because you don't have any evidence to prove that ulizaa na Peter.
Mm.
So this is what I want to tell you. So umesema Peter, jina ya Peter yenye iko kwa birth certificate ya mtoto inaitwa?
Saruni.
Kwani Peter anaitwa Saruni?
Mm.
Hiyo ndio jina ya Kimasai.
Eh, hiyo ndio jina yake ya Kimasai. Kioi ni ya babu yake.
Kioi ya babu yake.
Mm.
So mtoto ulitumia, by the way, mtoto anatumiaga jina ya babake ya katikati, si ndio?
Eh.
Okay, so kama utafika kwa nyumba, cause mimi I want to be honest with you.
Without evidence, think sijui kama huyu best yako anaweza pokea simu sasa, huyu kasini yako. So huyu Jamila anakuja kwa hii picture kwa nini? Hii Jamila.
Hebu nione.
Nasema hii Jamila ni nani kwako?
Ni kazini yangu na ni best yangu juu hata tukiishi na Peter alikuwa anakuja kwangu.
Eh. Ehe.
So anaweza kuprovia ni ukweli.
Eh. So ulisema story Peter alikuwa anaamka asubuhi akiendea kwa Jamila.
Yes. Eh, huyu Peter na hiyo time mpaka karibu atukosanishe.
Kwa nini?
Sijui mimi sasa ukiamka asubuhi shwali upate mtu hayuko kwa kitanda, ako sitting room na anaona vizuri kazi yangu amelala huko, anatafuta nini huko?
So according to you Peter alikuwa anataka kunyandua kasini yako.
Ni kama alikuwa anamtaka pia mpaka nikamconfront nikamuuliza mbona Peter anakujanga, akaniambia imagine hakuna kitu.
Ehe.
We ilibidi nimwambie tu tuende home.
So alikuwa anakuacha kwa bedroom, alikuwa anakuacha kwa bedroom.
Eh.
So let me ask you, nyumba ya mabati ilikuwa na bedroom?
Hapana, si tulitoka huko Kisanjani tukaenda kuishi huko National Oil mali tulirent.
Ehe.
Eh, hata hiyo nyumba ya mabati iko na bedroom.
Eh.
Iko na bedroom na sitting room.
Eh.
Eh.
So ndio hapo anakuacha saa 11.
Eh, huko mahali tulikuwa tuna rent.
Eh.
Mm.
Anaamka asubuhi saa 11 kwa bedroom.
Imagine ukiamka asubuhi hatuoni mtu.
Akaenda kwa sitting room.
Kumbe ameenda sitting room.
Alafu wewe ukiamka ukalipata amekaa amefanya nini?
Anatafuta nini sitting room? Eh? Si ana simu yake ndio alikuwa anaanza kujifunza fundisha TikTok.
Oh, maybe alikuwa anaenda TikTok huko kwa sitting room.
Ai, mi nilikuwa naogopa Peter juu we nilikuwa na kila siku niko na kesi ya wasichana.
Eh.
Mali safi.
Eh,
Eh?
Lakini story ya Avril pia iko na mchanganyo kiasi. Si alisema walimeet 2020 time ya corona, tena alizaa April.
Aha. Wait a minute. Kidogo tu. Jamila anakata simu. Mimi ningekaa nizapata Jamila angetuambia ukweli.
eh, endo mkono.
Eh.
Na ni mwaka gani, Mali Safi nikuulize, Peter alikuwa na Janet Maingi?
Eh.
Si ilikuwanga Mali Safi
Alisema walimeet 2020 time ya corona, tena amesema alizaa April 10th 2020.
na Janet, it was around that time alikuwanga na Peter.
Tulijuana na Peter hata before hiyo 2020 madam. Tulijuana na Peter kitambo. Ni mbali.
Wewe mwenyewe ndio ulisema, si mimi nimesema,
So let
Mali safi fanya hivi.
wewe ndio ulisema,
Mali safi fanya hivi.
wewe ndio ulisema.
Avril.
Haya, anakuanga mzuri. Mali safi unanisikia? Wacha nipandishe mtu wa kwanza mwenye anasema Avril ako na watoto wanne.
Eh. Avril, uko na watoto wangapi?
Ati wanne. Mi niko na wewe
Eh?
guy Peter. Guy Peter. Peter na ndio ulikuwa unasema niko katight sijazaa, sasa hivi unasema niko
Haya, dota wako nyamaza, mali safi, twende pole pole.
Avril.
Peter.
Avril, Peter alikuwa anakwambia aje?
Wacha chai kuchome sasa.
Eh?
Ati niko katight katamu.
Sasa Avril, nyamaza, nyamaza,
Alikuwa anakwambia uko kwa tight kwa tamu.
Peter.
nyamaza. Avril, fanya hivi. Nani anaitwa Blessing?
Peter can lie. Peter yani hujai acha uongo.
Nyamaza, nani anaitwa Blessing?
Hey.
Nani anaitwa Blessing?
Usho. Peter hata kutukanana juu ni ukweli.
Nyamaza, nani anaitwa Blessing?
Peter wewe si ndio ulikuwa unaniambia niko mtamu niko kate. Eh?
Nyamaza, nani anaitwa Blessing?
Kwanza ukaniacha na wewe.
Nyamaza. Hata asante Mungu imefika hapo.
Ukahakikisha umenizalisha. Juu ulikuwa unajua hakuna mwanaume anawezana hivyo.
Watu wa kwenu wako hapa sasa. Nani anaitwa Blessing?
Eh.
Blessing ni nani?
Blessing ni nani?
Mi sijui.
Okay, sawa. Mali safi, nataka kupandisha demo anaitwa Stacy hapa.
Eh? Tracy. Ako kwa guest.
Ako kwa guest.
Eh?
Yes.
Yes.
Toa account private uende nayo.
Sitoi.
Pandisha demo anaitwa Stacy na Shipai.
Hebu waseme semeni hai ni wapandishe.
Mali safi. Mali safi.
Mpandishe tu.
Eh?
Hebu kiasi alafu nikuje.
Eh.
Ah, usiende, kaa hapo tu juu.
Unajua niko job.
Kaa juu, kaa juu tu.
Mbona unatoroka?
Stacy na Shipai, pandisha Stacy na Shipai.
Sitoroki mimi, ngoja kidogo.
Au kaa basi hapo juu. Pandisha demu anaitwa Stacy na Shipai.
Hebu waseme hai ni wapandishe.
Ya, alafu acha nikuoneshe kitu kingine.
Aya, so
Umeenda kulipana huko.
Stacy ako wapi? So Peter alikwambia we ni mtamu, uko tight.
Eh, alafu sahii anakuja kusema niko na watoto wanne.
Alikuwa anakuambia aje after kukunyandua?
Mali safi, hizo eyes za Stacy zinakaa zikipita. Yuko anatoa hiyo hai.
Wait, we sa mnaongea wewe pia nakosa wacha ni kudrop. Ta mnaongea mambo ya tightnet unanyamaza. Haya.
Hmm?
Avril,
Jackie? Yes.
Peter alikwambia aje?
Aliniambia niko tight. Sawa, niko msweet. Sahii anakuja kusema ati mimi niko na watoto wanne. Kwani hiyo siku hakuwa eh?
Alikwambia uko tight and sweet.
Eh, alafu sahii anakuja kusema ati ameambiwa niko na watoto wanne. Kwani yeye yes ndiye alikuwa ananijua vizuri mpaka alikuwa ananioa. Eh?
Eh.
Mbona aende alipane watu wakuja waseme uongo?
Lakini TikTok mtanimaliza. Hmm? Wait, so huyo siwezi simuoni.
Eh,
I think I'm
Siwezi endelea kama uko hivyo.
eh,
Where's Wendo?
anaitwa nani?
Eh,
Sema. Wendo. Mabongo.
mali safi unaniitaita nini?
Eh?
Tuendelee na kesi.
Okay, kwa guest yangu. Sawa, wacha nikupee kitu.
We tuendelee.
Hello. Eh? Unaitwa? Eh.
Yeah.
So, wait. Uko wapi? Eh. Aya. Kuna mtu ako guest. Si ni huyu. Huyu kwanza sijui network yake sio poa. Guys, usijali. Mimi hizi game za TikTok najua kama amelipa nitajua tu. I have question to ask.
Mali safi.
Eh?
Hebu kiasi nimalize kazi alafu nirudi.
Na mbona unakimbia hao watu wakikuja
Nikuje nisikia
unakimbia?
Sikimbii mimi, hakuna, mi siwezi ogopa Peter. Eish. Siwezi ogopa mtu nimezaa na yeye mimi. Simuogopi. Naingia, unajua mi nimeandikwa kazi si yangu.
Oh. Haya.
Eh, naomba tu kidogo alafu nikuje.
Sawa, haya. Huyu ana nini pia simu yake haingii. Simu yake ni nini?